Unitakase,
Unitakase,
unitakase Mungu wa rehema, unitakase.
Mungu wa rehema,
Amen.
unitakase.
Nakuja kwako, nakuja kwako. Uende kwa nani? Nenda kwa Yesu. Nakuja kwako Mungu wa rehema, nakuja kwako. Usiende kwa mchungaji, usiende kwa Yesu. Nenda kwa Yesu msalabani. Nenda kwa Yesu, pitia maombi. Mwambie nakuja kwako Bwana. Nakuja kwako Yesu. Nakuja kwako.
Nakuja kwako Mungu wa rehema, nakuja kwako.
Kuja kwako. Amen. Jesus, what a beautiful thing. A gigantic scenario. Hakuna jambo zuri kama watu wa Mungu wanaposogea kutakaswa zaidi. Hallelujah. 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 Amen. Mkae tayari. Hallelujah. Wakati tunaendelea, nataka ujue ujumbe huu ni Yesu amenipa. So kuna aina ya mapepo yanahusika na connection. Yesu alikuja kuwa connector, kiunganishi. Huwezi ukasema unaenda mbinguni pasipo Yesu. Ndio maana anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Njia sio dini. Njia sio kuimba kwaya, sio kuhubiri kama hivi ninavyohubiri. Njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Na hear me, unapompata Yesu kuna kitu kinazaliwa. Hata ukitenda dhambi utaichukia. Na ukiwa vizuri kimaombi huwezi ukatenda dhambi kabisa. Ndio maana Yesu alisema nyakati za mwisho watu wataunganishwa na vitu vitakavyokuwa vinawapa kuasi. Kuasi maana yake kufanya matendo yatakayokufanya usiende mbinguni. Siku moja mtu mmoja aliomba na kufunga. Alikuwa anamwombea ndugu yake aliyefariki katika dhambi. Akamwambia Mungu, unaweza kufanya yote. Ninamwombea ndugu yangu huyu yuko jehanamu, mtoe jehanamu aingie mbinguni. Ndio maana anasema baada ya kufa ni hukumu, sio toba tena. Kwa muda ambao shetani anakukamata sana na kukuunganisha na vitu vitakavyokufanya uasi, ni muda ukiwa hai. Ndio maana hata unapokuja ibadani unaunganishwa na neema ya kuwa na muunganiko na mbinguni. Unapotubu unaunganishwa tena na nuru uliyoipoteza wewe kujua, ulikuwa unaona tu na uchungu. Ndio maana ukitubu unasikia amani vizuri. Ile amani ulimwengu wa leo ni ufalme wa Mungu, wewe hujajua. Ndio maana anasema katika Warumi 17, ufalme wa Mungu haupo katika kula na kunywa tu, bali katika furaha, amani na haki. Kwa watu wanasema, oh, sasa hivi nasikia amani, kumbe ufalme wa Mungu umerudi. Muda alipokuwa na uchungu na kujisikia kukata tamaa, ufalme ulimwacha. Ni muhimu sana ukajua unapotengeneza maisha yako, Mungu anarudi tena. As long uko hai, Mungu atarudi tena na tena. Sasa Yesu anasema nyakati za mwisho maasi yataongezeka. Maasi ni nini? Maasi Ni chaneli zozote zinazokufanya usipende mambo ya Mungu. Manake hata kama naangalia tamthilia inanifanya nisipende kusoma Biblia, ile tamthilia ni mlango wa uasi. Hata kama ninaenda kusikiliza michezo ya kuigiza kwa jirani, ikifika muda wa ibada nasikia kuchukia wanaonipitia ibadani. Ile hali ya kusikia kuchukia wanaokuja kusema niende ibadani inanikujia. Manake ile kampani ya wale nao angalia nao vile vitu ni uasi, ni mlango wa uasi. Chochote kinachokupa kuchukia mambo ya Mungu ni mlango wa uasi. Hata kama una mpenzi, yule mpenzi anakufanya umchukie Mungu. Yaani ukishirikiana naye tu unasikia kukata tamaa kusali au unasikia kujisikii kuomba. Manake yule mtu ni mlango wa uasi. Sasa sikiliza, nisikilize please, nisikilize kwa sababu neno hili nilisemeje? Yesu aliongea mambo ambayo mwanafalsafa mmoja ambaye alikuwa na akili sana alisema, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote kisha akapoteza nafsi yake au roho yake? So ulimwengu uko katika business, ulimwengu uko katika dunia, ulimwengu uko katika dunia ya mauzo na manunuo. Ndio maana hata damu ya Yesu inakununua kwa ajili ya Mungu. Hayo milango ya uasi yanakununua kwa ajili ya shetani. Ndio maana mtu akifa katika dhambi, nisikilize, hata kama Mungu anampenda, nature ya mbinguni, sikiliza, haiwezi kumpokea. Huyu mtu aliomba akaona malaika wanamchukua ndugu yake kabisa jehanamu, wakawa wanampeleka mbinguni. Alipo tu kanyaga mbinguni, malaika wanaingia na yeye anataka kuingia, ile nuru iliyokuwa ndani yake akashangaa, imempiga. Sio Mungu anamfukuza, imempiga, akarudi kasi kuzimu kwenye moto. Mungu akamwambia, sasa umeona kwa nini nawaambia watu watubu mapema? Ndio maana hapendi kifo cha mtu mwovu, kwa sababu anajua anakuwa amepotea milele na hana fursa tena. Narudia tena, mtu aliyekufa katika dhambi hana fursa. Ndio maana kazi ya mapepo sasa ni kukuunganisha na vitu vitakavyofanya uendelee kuasi na ujisahau kwamba ulimwengu huu utaondoka. Sasa tunapoongelea mbinguni duniani, tunaongelea connection ya Mungu kwa mwanadamu. Na leo nitaka nikufundishe kitu kinachosema kupata muunganiko wa kimbingu, kupata muunganiko wa mbinguni. Niangalie mimi, ukiona siku yote na furaha na kudumia, ujue nina muunganiko na mbingu, sio miujiza. Miujiza naifurahia of course, lakini kinachonipa furaha siku zote ni kwamba Yesu yuko na mimi. Hicho na wewe kikupe furaha kuliko kusema neema ya fedha iko na mimi. Sasa ikiwa na wewe neema ya fedha halafu Yesu amekuacha, inakusaidia nini? Ilikuwa imepata shida, wamefanya vizuri sana. Mungu awabariki. Nikafikiria hayo, lakini nikasema Mungu wangu, duniani tuna shida. Hivi kumbe ningekufa na ningekufa vitu ningemwachia nani? Ni hivyo vitabikia kwa muda mfupi huu. Nikajiuliza, Bwana akatokea akaniambia, wafundishe watu wangu habari za mbinguni, waambie kuhusu habari za mbinguni. Sasa mbinguni kunahitaji, kama yule mama alivyokuwa anapiga yowe pale, kunahitaji watu wenye akili za kitoto. Unajua watoto kisaikolojia tunasema they are more than ready, wako zaidi ya tayari. Si unamwona mtoto nilikuwa nafurahia anacheza hapa, yaani anacheza amejiachia. Sasa uwezi ukafika mbinguni kama hiyo kiutu uzima. Siku hizi tunasali, wanapiga madrum tan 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 tan, mtu anatikisa kichwa utafikiri yeye ndio baba Mungu. Ukimwambia piga makofi ndio anakuangalia hivi kwamba hujui huku nina 500,000.
Nina fungu la 10 500, nipige makofi kwa nguvu mimi. Watu wana self worship. Hii itakiwa hata uwe na milioni 100 unaweza kulala flat kanisani unasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Hapo utafika mbinguni. Leo hii watu wengi sana, sema amina, wanajiabudu wao wenyewe. Hata ukimwambia omba anakuangalia kwa dharau kwamba nyinyi you are bushmen, mmekaa kibushibushi, mnataka tuombeombe majasho manini. Mimi I'm startup man, mimi ni born town man, nimetokea mjini. Bali anasema kuna dalili za kwamba unaingia mbinguni. Nitakupa hizo dalili zitakuonyesha aha, kumbe hapa ndio nitengeneze. Dalili ya kwanza ni namna unavyo behave. Kwa sababu unaokolewa kwa neema. Unaokolewa kwa nini? Kwa neema. Lakini unatunza wokovu kwa njia ya tabia, yani matendo. So tabia aliyoichagua Mungu ni ya kitoto. Anasema katika Mathayo 18 mstari wa kwanza, msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo kamwe, never, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Yaani ufalme wa mbinguni ni anasema jitahidini kuingia, maana wengi watataka wasiwe. Bwana akaniambia ndivyo ilivyo ufalme wa mbinguni. Ukilewa na mapenzi, ukilewa na uchumi, huwezi ukawa na mzigo na nilichokupa kufanya duniani. Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza 7:29 anasema basi hata walio na wake wawe kama hawana. Wanaotumia ulimwengu, maana yake mimi natumia nini? Gari ni la ulimwengu. Natumia nini? Chakula. Wawe kama hawautumii. Wawe kama hawautumii. Alhamisi nilikuja na upako wa ajabu sana. Nilipokuja na upako ule, Bwana aliniambia nikiwa usiku, akaniambia usile. Hai, Bwana nisile, yes. Akaniambia wagawie watoto. Nikabaki. Na unajua siku hiyo hakuna mpishi. Kwa nimebaki hiyo saa 4 naenda saa 5, najiuliza Mungu nitakula nini? Akaniambia walio na chakula wawe kama hawana. Utakula mawazo. Akaanza kunipa mawazo ya kwamba watu wako wanapokuja kanisani lazima wawe na target inayowaleta kanisani. Wajue mimi ni Mungu nayewafundisha wapate faida. Nafikiri nilifundisha hiyo somo kwamba kaa kimalengo, kwamba kanisani Mungu anakuja kukufundisha ili upate faida. Kwa maana hiyo ukae kama mtu anaenda kuchukua baraka, kama mtu anaenda kuchukua vitu vitakavyomsaidia. Ni sana mtu anaenda kwa mganga, anaenda akijua anaenda kuchukua tunguri itakayomvutia wateja. Lakini sasa nilivyoupata ufalme ambao ulinipa ile anointing, sikuomba, maana njaa ilikuwa nyingi. Nikawa tu nawaza hivi, kumtii Mungu kunahitaji utoto kiasi gani? Kwa sababu ninataka kula, roho ya Mungu namsikia kabisa, acha, acha, acha mwanangu. Haya, hii mpe mtoto wako. Ningekuwa mtu mzima nasema mpaka nihakikishe hii roho. Sasa mbona nihakikishe, ningekuwa nimeshachota vijiko viwili. Tayari nimemkosea Mungu. Kwa hiyo ilibidi kama mtoto tu, sawa naacha, sawa naacha, sawa naacha. Watoto wananifurahisha, ukimwambia vua suruali hii, anavua haraka. Anavua haraka. Watoto ni wazuri. Ukimwambia haya, mkumbatie huyu, anamkumbatia. Kama ana miroho, anamkumbatia. Msipoongoka mkawa kama watoto wachanga. Sasa sisi tunaotembea na neema ya nguvu za Mungu, nisikilize, nguvu za Mungu zinahitaji uwe mnyenyekevu kama mtoto mchanga. Hapa mngeona kila siku nakuja kama mkavu. Usifikiri na mambo makubwa sana, sina hivyo. Makubwa yanatoka kwa Yesu. Ukiona nimefanya mambo makubwa hapa, ujue nimekuwa kama mtoto mchanga. Na hii ni tabia unayotakiwa uwe nayo ili uingie pia mbinguni. Kwa sababu mbinguni Kutahitaji marekebisho kama ya kuambiwa rudi nyuma yangu shetani. Leo hii mpendo ukimwambia mambo yatatokea mabaya uonekani kanisani, na ama ili kanisa wamenilani, huyo hana tabia mtoto mchanga, atafika mbinguni wapi? Kwa sababu hata akienda kanisa lingine nalo wakimwambia unavaa nguo fupi, atasema makanisa haya hawajui kuishi na watu. Kwa anasema mimi narudi kwenye dini yangu. Wakati Yesu ametumia gharama kumleta kwenye kanisa litakalomfikisha mbinguni, narudi kwenye dini yangu. Kwa nini? Hawezi kukosolewa. Biblia inasema onyaneni kila siku itwapo leo, asije mtu akaikosa mbingu. Ndio maana mimi sijali kijana nikisema ameiba ameiba, nikisema hajachana nywele ninamwambia hujachana. Kimbia kimbia, nenda kwa mchungaji ambaye atakufuga gerezani ili uende gereza ya milele. Kwa sababu mtu akikufuga kwenye dhambi amekuweka kwenye gereza ambalo siku unapokufa tu mapepo yanakuchukua kwamba twende kwenye kubwa sasa. Hii ni Butimba, twende Uzalendo au nani au Rwanda Nzovwe. Yes, jehanamu ni gereza la Mungu kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa kifungo, ndio maana mtoto huwezi kumpa gereza. Kwanza tabia yake haimweki sehemu moja. Mtoto huwezi kumpa gereza. Mtu mzima unaweza ukamwambia wewe usitumie glasi hiyo, akanuna sawa, na moyoni anawaza mtu mzima kwamba sitakunywa maji ya nyumba hii mpaka naondoka. Kwa hata ukimwambia haya, chukua hiki kikombe ndio cha kwenu, hapana, sasa hivi nimetosheka. Kumbe amezila, bado ana kiu, amezila. Ila katoto ukisema wewe usinywe hiyo glasi, kanashtuka tu. Ukikapa nyingine, kako huru, kanakunywa maji, kakai kwenye shida, maji kanakunywa. Lakini mtu mzima sasa, tayari kiu imeisha. Kumbe haijaisha, ni uchungu. Sasa msipoongoka kama watoto wadogo, maana mbinguni tutaingilia kwa kukosolewa, kwa kukosolewa. Pastor Chris alikuwa anavaa miwani. Miwani babu we. Roho wa Mungu anaambia sasa hatua ya kuvua miwani imefika. Kumbe miaka yote miwani haikuwa sawa, ndio. Kwa sababu hii ni safari ya kuchukua udhaifu mmoja mpaka mwingine mpaka mwingine. Kwa unaweza ukamwambia leo mtu anayevaa wigi usivae, unakosea. Kama hajafika kwenye level hiyo bado. Kuna vitu vingi anaposema njia ni nyembamba, ni nyembamba kweli. Mungu haongeagi uongo. Kuna vitu vingi tunavyo, vingi. Kuna vitu vingi tunavyo tunavifanya sio vya njia ya mbinguni. Lakini unapokaa kwenye tabia ya mtoto mdogo, Mungu anaondoa kimoja mpaka kingine, kwa sababu una tabia inayoruhusu kukosolewa na ukabadilika. Lakini kama mtu amekaa kiutu uzima, hawezi akakosolewa na neno la Mungu akabadilika. Ndio anakuwa mwanadini sasa. Alafu Mungu anakuja kumkataa. Ndio hiyo ameandika katika Timotheo wa pili 3:7, wakijifunza siku zote wasifikie ujuzi wa kweli. Kwa nini wanajifunza wasifikie ujuzi? Kwa sababu wanachojifunza hawafundishiki. Wanachojifunza hawafundishiki. Mimi nilipokuwa nakuwa kiroho, nilijua maombi yote ambayo Mungu anayakubali ni yale unaomba mbele za watu ambao unatoa jasho. Mengine anaambia wewe, hayo mengine unakosea. Hayo mengine ni maonyesho. Bwana, mimi niko fire, ni maonyesho haya? Ambia ndio mwana. Jifunze maombi mengine kuomba ukiwa mwenyewe. Umewahi kuona wale watu ambao maombi yote anayoomba wakiwa fire lazima watu wawepo ili mtu amwone alivyo fire? Akiwa peke yake analala visingizi. Mtu akitokea fire, rishirarara. Hey. Yuko fire, maana kuna wapendwa wawili wanamwangalia.
Wakitoka tu nje Akitokea mtu hey, rasakara baba baba, ninavunja, ninapangilia maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja, hey, hey, ninampeleka kulia, kushoto, wapi? Anaomba mpaka utafikia anaandika kitabu cha maombi. Lakini mtu akitoka ishakarabasabare lakini Mungu anamvumilia. Lakini kama ana tabia ya mtoto mchanga, Mungu ataleta somo litamweka sawa. Ataacha kujionyesha. Msifanye wema wenu mbele za watu. Mungu ajibuye sirini. Nenda kwenye chumba cha siri. Lakini watu wazima, mimi nime mmoja ni mchungaji aliniambia, tuambia haya, pokea Roho Mtakatifu. Nikaenda kama ni hivyo mchokozi, mimi nature yangu ni uchokozi. Wewe mbona ujazi Roho Mtakatifu? Ambia mimi ni mchungaji. Yuko na tai zile kubwa mpaka hapa. Ni mchungaji na briefcase. Kaambia sasa wachungaji hawaombi baba, tunataka wote muombe. Na nyinyi ndio mnakia muhamasishe watu kuomba. Mimi nilishajaa miaka 10 iliyopita. Nikamwambia sasa hivi hainani, ilishafanya zamani. Kaambia una jina la kuwa hai, umekufa. Sasa unajua kijana wangu ujue sisi tulimtumikia Mungu kama hivyo ninavyoomba. Mimi nilikuwa mpaka ninatetemeka. Kaambia sasa ulikuwa, Mungu anataka sasa hivi. Sasa hivi, yaani wewe ulikuwaga moto umepoa, unaniambia mambo ya zamani. Yatakusaidia nini? Haujafika mbinguni, yatatusaidia nini? Usipoongoka ukawa kama mtoto mdogo. Kuna watu wakimwona mgeni amekuja hapa mpaka anaanguka kwenye kiti rapa sasa, anasema hey, kaone, sisi tumeomba sana kanisa hili kanisa sisi tumeomba sana. Kanajifanya sasa hivi karoni. Ukiyakuta hayo majitu kimbia, wala usifanye nayo urafiki. Yale majitu mazoefu. Hakuna uzoefu kwenye mambo ya kiroho. Biblia inasema ni mpya kila siku. Lazima mtu ajiandae kukutana na Mungu kwa upya. Huyo atafika mbinguni. Nasema huyo atafika mbinguni. Sema amen. Sema haleluya. Mwambie wewe umemzoea Mungu au unamtafuta kwa upya? Ni mpya kila siku, ni mpya kila siku. Nampenda Mungu. Wakati mwingine unafika hatua unasema, je, nitaenda mbinguni? Of course, Mungu amekupa. Amekupa. Utaona mwenyewe. Yaani leo unaweza kujua, nikikufundisha utajua leo siendi. Mpaka nitengeneze. Hautajifariji, hapana, naenda mbinguni, unajua hata nywele nimechana na nimevaa gauni la kanisa. Sikiliza, nikikupa hizi dalili, wewe mwenyewe utajipima. Ya, mimi kweli tabia ya utoto sina. Mwingine hata kuitikia wimbo tu, ameni haleluya, ameni haleluya, anatikisa tu kichwa. Eti yeye ana kiburi, ana upako mwingi kwa ajisikii kuimba. Ameni haleluya. Hizo tabia za watu wazima. Umeviona vitoto ukiviambia wimba haleluya, mbaa vinaruka mbaa mawimbi, haleluya, ameni haleluya. Ndio Mungu anataka wapendwa wawe hivyo. Tungekuwa tunaimba kama watoto, unafikiri wachawi wangewepo mtaani? Yaani kila mtu angekuwa anaimba kama mtoto hapa, amen haleluya. Hizo shangwe mbinguni, unafikiri wachawi wangekuwepo hata mtaani? Achana kanisani, mtaani. Mmoja anamwambia mwenzake, nabii ananichosha, yaani kila saa tusimame. Alafu ajiulizi huyo nabii anasimama kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Yeye anakaa kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Anafikiri yuko beach, Coco Beach. Anafikiri yuko beach. Kumbe hapa tuko vitani.
Ni utu uzima. Mimi nabii ananikwaza. Vingine unalaaniwa tu. Anakukwaza nini? Anakukwaza nini? Ndio maana kuna vifungo haviwaachii watu wengine, maana sio watoto wadogo. Usifikiri Roho wa Mungu hana nguvu. Lakini unakuta nguvu ya giza haimwachii mtu. Kwa sababu kuna tabia anajifanya mtu mzima, hataki kurekebika. Mtoto mdogo ana tabia ya kurekebika. Pokea neema ya kurekebika na kuanza upya kabisa. Usije ukasema hii ndio kawaida yangu. Hapana, sio kawaida yako, iache. Sema amen. Sema haleluya. Msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo. Msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo. Watoto wana tabia, wakianzishiwa kitu hawakiachi. Mimi mtoto wangu lazima aniletee kitu akinunuliwa. Kama nipo lazima, yani najua hapa hata niwe na tafakari, atagonga na mlango chumbani. Anahakikisha baba amekiona. Iwe ni nguo, iwe ni yogurt, iwe ni nini, ataileta. Mungu anataka uwe na tabia ya mtoto mdogo. Akikuanzishia maisha ya amani, hata kama watu watavuruga maisha yako yawe na uchungu, amekuagiza bado tafuta amani, irudishe kwenye moyo. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Lakini mtu anasema mimi nimechoka choka, wamenichosha, nitaenda hivi hivi. Nisikilize, usije ukachoka kutengeneza. Usije ukachoka kutengeneza. Rudi, anasema basi tubu, ukumbuke mahali ulipoangukia, ukayafanye matendo ya kwanza. Ukayafanye matendo ya kwanza. Hiki ndicho kitakachofikisha mbinguni. Mungu alikuanzishia, ukiomba unasikia machozi, unasikia kububujika, unasikia hata wengine wameondoka, unaendelea. Leo hii ukiomba ukasikia fulani anaondoka, ondoka, aningoje, hujamaliza maombi, aningoje. Ha? Mbona sawa ulikuwa unabaki mwenyewe? Unaweza ukalisika wingu mwenyewe kanisa zima. Mpaka wachawi wa kijiji wanajiuliza, jamani, mtu mmoja ana nguvu hivi hivi, wote wakiomba itakuweje? Mungu alikuanzishia muda wa kukaa na yeye kwa wingi. Ulikuwa unaomba unabubujika. Leo hii hamna hata machozi, ni miayo. Nakushukuru Mungu naye nitunza. Hatunzi ujinga huo, hatunzi jangwa la kiroho ndani yako. Anataka zile chemichemi za mwanzo. Alipenda mapenzi ya kwanza, analiambia kanisa la Waefeso, umeacha upendo wako wa kwanza. Mimi kuna siku malaika wananiuliza unalia nini? Nikaambia namlilia Yesu. Sasa hivi simuoni vile. Mbona naomba tu karapasha, karapasha, karapasha. Karapasha. Nusu saa. Lisali moja haibadiliki karapasha. Nataka niende kochonono, kochonono, haiendi kochonono. Karapasha, nikasema hamna kuomba, nikaanza kulia. Wakaja wawili, wanaambia unalia nini? Namlilia Yesu. Aniambie nimekosea wapi? Mbona sitiririki kama nilivyokuwa naenda? Anisamee. Unaona Petro alivyokuwa na tabia ya kitoto? Ndio maana Yuda alikuwa mtu mzima. Amelaaniwa kabisa ile Marko 14, ni heri usingalizaliwa Yuda, umeniasi mimi Bwana. Ni heri usingalizaliwa. Likasema mimi ni mtu mzima, ni afadhali nikafe huko nimemwasi Bwana. Likaenda kujitupa kwenye mjiwe, likapasuka matumbo. Lakini Petro unaona aliona aibu pale pale alipokuwa anamkana Yesu, wala mimi simjui wewe, usiniambie kuhusu mtu huyu, usiniambie kuhusu mtu huyu, simjui mimi. Yesu akageuka, jogoo amewika. Petro kama mtoto, Bwana Jesus, akagaragara. Ndio Yesu anataka tabia hiyo. Ndio maana Petro hata kama alitenda dhambi, alikosewa, bado mbinguni yupo. Unaweza kuwa na makosa mengi, ila una tabia hivi. Utafikeje mbinguni? Angalia tabia ulionayo ni ya kurekebika. Sema amen.
Watoto wana tabia ya kuamini yote, sio tu kushirikishwa yote. Aha, nimesema hivi, Roho wa Mungu anasema hujamalizia. Ngoja nimalizie. Watoto wana tabia, ukiwaanzishia kitu wanakiendeleza. Wanakiendeleza. Kwa ni wafuasi wazuri. Ndio anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Kondoo zangu wanifuata. Kwa watoto ni kama kondoo, wana tabia ya kufuata. Sema haleluya. Una tabia ya kufuata. Lazima kwenye wokovu wako kuna kitu Yesu alikuanzishia kizuri kupitia mtumishi wake. Labda ni maombi ya nguvu, ulikuwa unaomba wa nguvu. Sasa mbona sasa hivi huyafuati? Kuna utu uzima umeingia. Rudi kwenye hali ya utoto, uyarudie maombi ya nguvu. Kulikuwa na tabia uko nayo unaifuata. Yaani mtumishi wa Mungu akikwambia hujaonekana ibadani, hata chakula hauli. Sasa hivi akikwambia hujaonekana ibadani na anakusikia ambao unatafuna, akash kash kash. Sijaonekana baba, mambo yamekuwa mengi sasa hivi, ni tofauti na zamani. Sikiliza Okoro, sio tofauti na zamani. Umeacha kufuata mwendo wa kwanza ambao ungekufikisha mbinguni. Rudi kwenye tabia ya utoto ukayafuate mapito ya haki. Sema amen. Zamani hata ukimnyima mtu nyama, unachemsha maji muda mrefu, roho inakuuma, unatubu, unasema ndugu yangu, nyama ilikuwepo, nisamee, nimetenda dhambi ya urafi. Siku hizi unafurahi, umeacha kufuata. Yes, kameondoka. Ah bwana we. Yaani anatutembelea mara kwa mara, budget inasumbua we. Ah, nimempa machai hayo. Nimempa machai hayo. Zamani ulikuwa unaumia ukitenda dhambi. Sasa hivi unafurahia matokeo ya dhambi. Mtu mmoja alizini mara 36, malaika wanasema mbona humuui? Yesu akasema angalia kila akizini. Kila akizini analia. Kwa malaika wakamuuliza Bwana Yesu tufanyeje? Wakasema ngoja nimpelekee mtumishi mwenye nguvu akamkomboe. Huyu simpotezi huyu, Arama ametenda dhambi mara nyingi, simpotezi. Bado ana tabia ya utoto, hafurahii dhambi, na mimi sipendi aifurahie. Kila wakati akibanwa, shetani anataka ateleze anguke, akibanwa anaumia, hata amalizi ile dhambi, anatubu. Kaambia sasa hivi sitaki atubu, namuondolea kabisa kile kifungo, namuondolea yasiwe maisha yake. Akawa amepona yule mtu.